Ebana, Tiffah Dangote sijui anakula nini huyu mtoto, kwa sababu si kwa ukuaji huu. Yako mengi ya kukujuza leo, kwa sababu hii ni moja kati ya story ambayo imewekewa vikao sana huko Instagram, mpaka wakwe sasa hivi wameanza kupatikana mapema tu. Chibu inabidi ajipange sana. Ebana, Tiffah ana mambo mengi sana huyu mtoto, kama utapata bahati pia ya kumtizama vizuri. Cha ajabu ni kwamba babake mzazi Diamond Platnumz mara mwisho baada ya kufanya interview moja Kenya, nafikiri ni interview ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri sana, ile clip naiona inafanya poa sana. Alisema kwamba hatamani kumuona Tiffah Dangote, huyo hapa Tiffah Princess, akijihusisha na kitu kinaitwa mziki. Sijui unanielewa kwenye hili, inawezekana hii ikawa ngeni kwako. Jiulize sababu sasa hiyo aloitoa Diamond Platnumz. Hapo ndipo tunapoanzia. Wanasema sawa, sio kesi, niko hapa kukujuza kile ambacho kinaendelea, lakini ngoja tuishi na hili jambo hapa, alafu nikurudishe pia kwa Wakurungwa, nitakujuza kwa wakwe ambao tayari wameshajitokeza. Wanasema Chibu jipange, kuna wana wako hapa kwa ajili ya kulipa visasi. Mimi sijui Chibu kawakosea nini. Jamaa Diamond Platnumz alisema hatamani kumuona mtoto wake wa kike anajihusisha na mziki. Najua maybe ulikuwa unahisi kama Diamond bwana, inawezekana furaha yake ni siku moja amuone Tiffah labda anafanya music or what, lakini Chibu alitoa hilo jibu. Muulize kwa nini. Nakumbuka alipoulizwa why hautamani mwanao afanye muziki, anasema aliongea kauli ya ajabu mwamba, sema kutokana na sheria zetu hapa inaniwia ugumu kidogo, mtulegezeni vitu. So kesi, kwa sababu protokali hainiruhusu kutoa jibu ambalo alilitoa Chibu. Naamini pia utakuwa ulikutana nalo huko. Kama unalikumbuka unaweza ukaniandikia hapo chini, ila utapunguza ukali wa maneno kidogo. Sheria zetu nchi yetu bwana inafuata protokali za hapa na pale. So vitu za kuzungumza hizo. Chibu bwana alitoa neno kali. Bwana, nafikiri hata mtangazaji mwenyewe alimuuliza ile swali ya kutegemea kama angemjibu hivyo. Alisema nikurahisishie tu kwamba Chibu alichokuwa anamaanisha ni kwamba yani Tiffah akiwa mwanamuziki atatumika sana kingono. Hiyo ndio kauli aliyokuwa anamaanisha, lakini alitumia neno kali kidogo ambalo sheria zangu haziniruhusu kihivyo kulizungumza. Hasa watu walijiuliza sana. Nafikiri sasa hivi miongoni mwa kitu ambacho yeye mwenyewe ameshuhudia kwa sababu ya mambo ambazo hata yeye anazifanya blaza yetu, maana baada ya kumsaini Zuchu WCB ameamua kumzuchu zaidi, yani amemsaini alafu kamzuchu, yani we Zuchu hatari. Bana, Chibu kazungumza hivyo. Kumlazi by the way ni mambo ya hapa na pale, afya pia bwana. Noma sana, noma sana. Bwana, sa Chibu alichokifanya alikataa kwamba hataki Zuchu ajihusishe na muziki. Lakini pia Tiffah Dangote wanangu huko Instagram sasa hivi wanasema bana Chibu, kwa kile ambacho ulikifanya sisi tunakuja kulipiza kisasi. Just nikuulize swali dogo tu we hapo. Unahisi jamaa ambaye atajitokeza kuwa na mahusiano na Tiffah, kwa sababu mwanzoni inawezekana akaficha ficha nini na vitu kama hizo hapo, lakini kama wataamua kuwa wazi, mahusiano ya Tiffah atakuwa na umaarufu kiasi gani? Just mtoto haimbi wala nini, lakini ndio ashakuwa maarufu. Yaani mahusiano yake atakuwa na umaarufu kiasi gani? Na waona wazazi bana, mnatafuta connection hapa ndugu zangu. Kina sio mbaya kama atakuwa na mahusiano kwa mfano na hata mtoto wa Vanny Boy Jaden. So kesi kwani shingapi? Mbosso Khan hivyo. Sema nimependa wanangu kile ambacho mnakizungumza. By the way, pia nimekujuza kwamba hii ndio video clip ambayo inafanya poa sana sasa hivi kupitia Instagram huko. Watu wanaenjoy nayo, wanaenjoy na vitu ambavyo wanavifanya Tiffah Dangote. Binti kakua, yani ni kama miezi mingapi imepita hapa katikati. Leo tunamwona Tiffah yuko hivi. Aya, hatari hapa na nusu. And kwa wale ambao mnakumbuka vizuri, na nilizungumza hapa kwamba nawapeni kama mwezi mmoja sitomzungumzia Tiffah wala sitawasogezeeni story ya Tiffah hapa. Nikirudi huyu ni mtu mzima huyu. Bana, sasa hivi nazima kodi, nitatulia miezi yangu mitatu minne tu, ndarudi hapa nitawajuza kitu gani ambacho amekifanya Tiffah Dangote. Hilo ndio jukumu langu ambalo nimepewa na TV yangu hapa kukujuza juu ya yale yote ambayo anafanya Tiffah Dangote. Sasa we stay tuned tu, sisi tuko hapa kwa ajili ya kukujuza juu ya yale ambayo anafanya mtoto mwenye mashabiki wengi kutoka hapa TZA Tanzania. Nafikiri kwa hili atamshukuru sana baba yake. Yaani kuna sehemu unazaliwa alafu unasema da, kweli nimezaliwa. Huimbi wala nini. Unajua huu maarufu ambao wako nao kina Tiffah, wazazi wao waliupambania.
Waliupambania kina Chibu, piga ngoma kibao wapi, watu wakapiga nenda kamwambie hii hapa Mbagala, hii hapa moyo wangu, hii hapa Chibu huyo hapa tunamfahamu. Tiffah hajaifanya hivyo. Tiffah yeye amezaliwa ana jina. Umejipanga vipi kwa mwanao kwa maisha ya baadaye, akizaliwa pia atajivunia nini? Unaweza kushare na mimi. Sema nini? Shout out kibao pia kwa kwao ambao umekuwa karibu na Chamarawana, hii hapa TV yako pendwa. Leo ni weekend fulani hivi. That's why unaona kama niko na vibe yangu. Mimi na enjoy na celebrate weekend pia nikiwa hapa kwa Jobu. See you next time.
Touch of Star.